Mzee wetu Matata uko katika gari maalum hii hapa kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele. Tayari tumeshawasili katika eneo la makaburi hapa Buguruni Malapa, sehemu ambayo imechaguliwa kuhifadhiwa mwili wa marehemu, na sasa hivi gari hii hapa tayari imefika katika eneo hili na pilika pilika zinaendelea katika kuhakikisha mwili wake unakwenda kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele. Tupo na Chiki makaburini Buguruni Malapa, sehemu ambayo ndugu yetu Mzee Matata anapumzishwa sasa hivi katika nyumba yake ya milele. Chiki Mchoma ni mwenyekiti wa Bongo Movie Tanzania. Mwenyekiti, kwanza kabla ya kusema chochote kuhusiana na kifo cha marehemu, kwa sababu ni msanii mwenzenu pia, hebu tuweke sawa kuhusiana na kilichokuwa kinasemwa kwamba msanii huyu marehemu hakuwa mwanachama wa chama ambacho wewe unakiongoza.
Hiyo ni haki yake. Yaani hilo sio swala la, haiwezi kuwa issue hiyo. Haiwezi kuwa issue, ni haki yake kuwa kwenye chama ambacho alikuwepo, na hiyo haituzuii sisi wa vyama vingine kushiriki msiba. Kwa hiyo yeye alikuwa kwenye chama cha wachekeshaji kwa maana comedians, ambacho ni chama ambacho kina wanachama wake na taratibu zake, na sisi tunaziheshimu. Na mimi ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji taifa TDFAA, ambacho ni chama ambacho mimi nakiongoza kwa upande mwingine. Kwa hiyo ni vyama viwili ambavyo vina taratibu zake. Kwa hiyo hakuwa ametenda dhambi yoyote wala sio jambo baya. Unaona, na ndio maana unaona na sisi tupo hapa tumeshiriki na tumetoa mchango wetu kama sehemu ya chama rafiki. Kwa hiyo si ni jamii moja. Hii nashangaa sometimes watu wanajaribu kuifanya kuwa issue. Mimi sielewi, lakini ni tabia tu za binadamu. Yaani wanapenda kutengeneza mazingira ya mitafaruku kuwa ndio sehemu ya maisha. Yeah.
Stanley Msungu, msanii mwingine wa filamu ambaye amefika katika makaburi haya ya Buguruni Malapa kwa lengo moja tu la kumpumzisha Mzee Matata ambaye usiku wa kuamkia jana alitangulia mbele za haki. Anamfahamu vipi Mzee Matata ambaye inadaiwa ameanza kuigiza tangu miaka ya 80? Stanley Msungu huyu hapa.
Kusema kweli sikubahatika kufanya naye kazi, sijabahatika kufanya naye kazi. Kama wasanii huwa tunakutana katika maeneo tofauti tofauti. Aina ya majukumu nilikuwa nayo mimi huwa tunapishana kidogo na yeye. Lakini kwa sababu huwa tunakutana kwenye majukumu mengine ya kisanaa, yani kutokana na majukumu yetu ya kazi. Ni mzee mmoja ambaye hajawahi, kwangu mimi, sijawahi kumwona amechukia. Ni mtu nafikiri tu ana taaluma yake, hajawahi kuchukia. Hata wakati anakueleza jambo lake la kumuumiza, anaweza kuongea nawe kwa kufurahi, mradi tu ujumbe wake uweze kufika. Ni kati ya wazee ambao hawakuwa wanazungumzwa sana, lakini ni katika wazee ambao walikuwa wanawakilisha sanaa yetu vizuri sana. Yaani kuna wasanii ambao hawazungumzwi, yani sawa kwenye midomo ya watu, lakini wanaonekana kazi zao ambazo wanazifanya. Ndio yule mzee jinsi alivyo. Na wasanii, kila msanii ana nafasi yake, na mimi nitakuwa mimi, yeye atakuwa yeye, ameondoka, nafasi yake haina mtu mwingine kulingana na namna ambavyo yeye alikuwa akifanya. Kwa hiyo kwa ujumla wake wasanii tumepoteza mzee mwingine tena, kwa sababu mfululizo wa wazee hapa akina Jengua wamefariki wazee wengine hapo, na mzee pia ameenda. Unajua kila nafsi itaonja mauti. Inasikitisha, lakini inabidi tufurahie maisha yake aliyoishi hapa, tumuenzi basi.
Tundaman, yes. Moja kati ya wasanii wa Bongo Flava. Jicho la Times FM Digital limemwona msanii mmoja tu wa Bongo Flava katika maziko ya mzee wetu Matata hapa katika makaburi ya Buguruni Malapa. Ameguswa kwa kiwango gani mpaka ameamua kuacha shughuli zake na kuja kumsindikiza mzee huyu ambaye hawako tasnia moja? Yeye yuko kwenye mziki, huyu yuko kwenye sanaa ya maigizo. Tumsikilize Tundaman.
Ya kikubwa tasnia tofauti, lakini ni ipo pia katika entertainment kama kawaida. Mimi nimeguswa kwa sababu ni mtu ambaye nakuwa namzingatia na naangalia sana mizengwe ile. Ni mtu ambaye sio rafiki yangu wala nafikiri sija kukutana naye. Lakini tu kwa sababu mimi naamini mtu akizikwa na watu wengi ni dalili njema kwenda peponi, kwa hiyo nimekuja kuongeza huo wingi ili nimpe nafasi ya kufikiriwa kwenda peponi. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu yuko katika tasnia ambayo mimi pia namwangalia, na pia nawaambia mabongo flava wenzangu kwamba wakiona vitu kama hivyo na wana nafasi wanaweza kuja kujumuika na wenzao ili kuonesha kwamba tuko pamoja. Maana Bongo Flava na Bongo Movie ni kitu kimoja. Sifikiri kwamba ni sekta mbili tofauti. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa sababu nimejua wasanii ndugu, jamaa, rafiki, that's why niko hapa leo.
Ulikuwa unamfuatilia kabla ya kifo chake kupitia runinga?
Yeah, nilikuwa naangalia michezo yake, naangalia Nini tuseme vile, anazo posti ya Mizengwe. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba nilikuwa namfuatilia, japo sikuwahi kukutana naye hivi face to face, lakini nilikuwa namfuatilia na nafikiri kuwepo hapa ni ujasiri mkubwa nimefanya kwa sababu
Kutokuwepo kwa wasanii wengine wengi katika sanaa tofauti ambayo zinafanyika hapa Tanzania ni ule mwendelezo kwamba hakuna mahusiano mazuri au hakuna ushirikiano katika matatizo miongoni mwa tasnia tofauti tofauti hapa Tanzania.
ya iko kitu watu hatushirikiani sana, sio kwenye shida tu, hata kwenye raha pia. Mtu anaweza kumwalika hata kwenye raha pia asije. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba utamaduni wa kuwepo kwenye sehemu kama hizi, je, bora mtu ukose kwenye furaha, lakini kwenye sehemu kama hii mtu hafi mara mbili, anakufa mara moja. Kwa kitu kikubwa ni kwamba nawaambia, tunawakumbusha kwamba ukifika kwenye misiba ya watu na watu watafika kwenye misiba yako inayokuhusu wewe, siwe wewe, inaweza kuwa mjomba, shangazi, mnene. Kwa hiyo tuwe na utamaduni wa kufarijiana sehemu kama hii. Ndugu zake wamefurahi, mke wake amefurahi kuniona. Yaani kuna ndugu zao nimewafariji kwa mimi kufika nyumbani kule mpaka hapa kwenye kuzika.
Mimi kikubwa tu nataka kuambia Watanzania, huu ni muda wa kumuombea. Hatuna kingine zaidi ya kumuombea kwa Mwenyezi Mungu. Yeye mwenzetu ameshatangulia, amemaliza mwendo. Sisi tuliobaki tunafanya nini? Tuliobaki kwanza tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia wanasema hakuna mawaidha mazuri sana ya kifo. Make mashehe, mapadri, manani wanaweza wakazungumza popote pale, wakasema ukifa utafanywa hivi, ukifa kifo kinatisha. Achana nao. Ukiondokewa na mtu wako wa karibu tu ni elimu tosha, ni nini niseme, ni maono tosha ambayo yani unaonyeshwa kwamba wanakufa hata watu wako wa karibu. Kwa hiyo hata wewe kama inawezekana, kama hujajipanga, muda ndio huu. Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa tujipange kupitia mwenzetu. Mwenzetu ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tusome hilo. Tunafanya makosa, bado tunaendelea kufanya makosa, lakini Mungu anatukumbusha kwa kuwachukua wa karibu yetu. Kwa hiyo kupitia hawa wa karibu yetu sisi tunatakiwa tutambue kabisa kuna kifo. Tukishajua kabisa kwamba kuna kifo, basi tukae nacho ndani ya nafsi zetu. Kwa hiyo la kwanza kumwombea kwa Mwenyezi Mungu marehemu, lakini la pili kutambua kwamba kifo kipo.
Mboto, uliwahi kuwa na mawasiliano na marehemu
Sana. Tulikuwa tunazungumza na sidhani nilisema nitaifuta namba, sijajua kama nimeshafuta au la. Tulikuwa tunaongea sana, na miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nikimtania, kuna mwaka mmoja aliwahi kuumwa dada yetu mmoja anaitwa Matumaini. Aliumwa akiwa Msumbiji. Tulipambana asafiri, tukaiomba serikali watusaidie, akapanda ndege yule bibia kuletwa hapa. Gari ya Mizengwe ndio ilitumika pia katika kubeba baadhi ya wasanii kutoka pale airport kurudi Amana. Lakini ana kituko alichokuwa akikifanya yule bwana. Hiyo siku alikuwa na mambo kidogo kichwani mengi sana. Alikuwa anakuja huku anapiga honi. Sasa hospitali huwa hawaruhusu kupiga honi. Yule bwana alipiga honi mpaka getini. Kapiga honi we, baadaye wale walinzi wale wa milangoni wakafungua mageti. Lakini wamestuka kwamba huyu mbona anapiga honi hivi? Au taharuki. Lakini alipofika pale kushuka akasema jambo, akawasalimia tu askari wale. Jambo. Kwa hiyo hata tulikuwa tukionana tunamwambia tu jambo. Kwa hiyo ndio utani ambao hata yeye akipiga simu jambo kijana, na sisi jambo mzee. Tulikuwa tunataniana iwe kwa utani, maneno machafu nini, lakini tulikuwa ni watu ambao hatukumweka kama kaka au mdogo wetu au mtu ambaye tunafanya naye kazi, tumemweka kama babu. Tulikuwa tunataniana naye sana. Kwa hiyo namkumbuka kwenye hayo.
Steve Nyerere? Sisi tunamfahamu kwa jina la Steve Mangele. Ni mmoja kati ya watu mashuhuri katika sanaa ya maigizo nchini Tanzania, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao waga wanaunga mkono kwa kiwango kikubwa kwenye shida na raha za mastaa. Amejitokeza katika makaburi hapa ya Buguruni Malapa kuja kumpumzisha mzee wetu Matata. Ana kipi cha kumzungumzia kuhusiana na kifo chake?
Alifungua njia ya sanaa upande wa comedian. Ni mzee ambaye alikuwa anafanya sanaa yenye miko. Hujawahi kumkuta ana skendo yoyote, hujawahi kusikia kafumaniwa. Kwa hiyo hilo mimi nadhani ni jambo kubwa sana. Na kwa vijana ambao wanaingia katika sanaa, unaweza kuona mfano wa kuigwa mzee Matata. Sababu hujawahi kumkuta mzee Matata anamwambia amepigana, amelewa, amenyanyuliwa, amebebwa huko. Yaani kuna vitu ambavyo kwenye sanaa sisi tunaita miko ya sanaa. Kwa hiyo mzee Matata ameondoka, ametuachia ile miko ya sanaa tuifuate ambayo ameifanya yeye.
Lakini Matata kila ulipokuwa unakutana naye unacheka. Alikuwa ana kitu cha ziada. Anaweza akakuangalia ukacheka, ana vitu vingi. Kwa hiyo mimi nadhani comedian lazima uwe na vitu vingi. Sio kujisikia tu kutanua mabega na kati sio comedian. Hayo mimi nataka kusema comedian wa kweli ni yule ambaye ukimuona tu anatokea kule unajua cha kazi ninayo leo. Kwa hiyo mmoja kati yao ni Matata. Mimi nadhani anatakiwa tuenzi yale mazuri yake, naye ni binadamu, mazuri anayo na mabaya anayo. Tuyachukue mazuri twende naye. Yale mabaya yake tuyaache, leo tumeacha hapa na tunasamehe, na ndio mfumo hapa duniani, kila binadamu anapita. Kwa mimi nadhani cha muhimu kabisa kwa vijana ambao wanafanya comedy na wapo katika sanaa, miko ya sanaa ndio kitu kikubwa sana.
Steve, tunapata picha gani hapa? Tunaona wasanii wengi wa Bongo Movie wamejitokeza, wasanii wa maigizo, lakini comedian kwa ujumla wake. Lakini katika mziki tunamuona Tundaman peke yake katika mziki wa Bongo Flava, lakini pia katika mziki mwingine hatumuoni msanii mwingine yoyote hapa. Hii inaashiria nini?
Hawa hawatakufa wenyewe. Hawa hawatakufa. Hawa watakuwepo tu, wapo katika hii dunia, hawatakufa. Hawa waliokuja hapa ndio wenye hofu ya Mungu. Hawa ambao hawajaja hao, ambao wenyewe hawaoni kwamba kuna kesho, hawaogopi chochote, wamebeba ustaa. Wameuona ustaa ni babu kubwa na huwezi kumlazimisha mtu kuja kuzika. Wanasema wacheni wafu wazike wafu wenzio. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu kuja kuzika. Mtu yuko busy na kutafuta riski, anaweza kukwambia bwana nilikuwa na dili, lakini anasahau siku moja na yeye ataingia hapa chini. Hapa ni Old Trafford. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba wacheni wafu wazike wafu wenzao na tusilazimishe, tusiwalazimishe kuzika. Kuna mmoja sasa hivi anatoka guest na anajua kabisa msiba. Kuna mwingine sasa hivi yupo tu baa na kunywa, kazi yake kutuulizia huku tu, anapiga simu, mmeshazika vipi, watu walijaa?
Nani
Sasa wapo, nazungumzia wapo. Sasa nataka kusema kwamba kwenye maziko hatulazimishani. Ukiwa na hofu ya Mungu utajua jukumu lako. Wacha wafu wazike wafu wenzao. Yes.
umekuwa mfano wa kuigwa, to be honest, umekuwa ukijitokeza sana. Hii haiambukizi kwa mastaa wengine kama wakina Ray, wakina JB na mastaa wengine huko Bongo Movie kufuata nyayo zako?
Hawawezi kufuata nyayo kwa sababu kama nyayo kwapo vimetokea misiba mingapi? Zimetokea misiba mingi bwana. Mimi nataka kusema kwamba wenye hofu ya Mungu watazika watu. Wataungana na wenzao kwa sababu tunapomzungumzia Mzee Matata ni mkubwa sana. Hatuzungumzii msanii tu, na awe msanii mdogo awe msanii mkubwa, lazima tuzikane, tujenge history hiyo. Tujenge desturi hiyo. Mbona tukiitana mabaa tunakimbizana, bwana usiondoke hapo. Usitoke hapo bwana, kuja nunulie kabisa kivanti yangu. Mbona tunashindwa kuzikana? Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba tutaendelea kuwahimiza, maana ndio jukumu letu hili, kuwahimiza jamani, jamani, kuna kesho, leo kwa Matata, kesho kwako. Inawezekana usiwe wewe, anaweza kama mamako, anaweza kama mtoto wako, anaweza kama babako. Kwa hiyo tengeneza, usifanye kwamba kwa sababu ya ustaa wako ndo watu watakuja. Hapana. Hawezi kuja. Fanya kwa sababu wewe ulifanya. Hapa leo nimefly, kumbe Mzee Matata alikuwa nje yao, mashabiki zake nimewaona wengi kuliko wasanii. Ndio kweli. Pana mashabiki wengi mno. Wengine wameacha kazi zao, wengine hata hawajaingiza riziki siku ya leo, lakini wamekuja. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwanza tuwashukuru. Tuwashukuru mashabiki na wasituchoke. Lakini pili, wacheni wafu wazike wafu wenzao. Au mastaa nao watazikwa na mastaa wenzao. Jambo zuri tu hilo.
Steve, nakushukuru.
Asante.
Kwanza tushukuru Mungu kwa kukutana na vile vile tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwa kuondokea na msanii nguli mkubwa sana ambaye naamini alikuwa mmoja kati ya washauri wangu. Unajua mbali na mimi kuwa mwanamuziki, lakini mimi nilianza kuigiza kabla ya kuwa mwanamuziki. Na marehemu Mzee Matata mara mwisho alikuwa ni mtu ambaye wa karibu sana na mimi kwenye ushauri, hata kwenye ndoa, kwenye maisha ya kawaida. Na hata kuna filamu moja tulifanya ya pamoja ambayo ilikuwa itoke kichama cha comedian, lakini haikubahatika kumalizika, kuna mtafaruku ikatokea. Marehemu namzungumzia kama ni mtu mmoja alikuwa mcheshi sana, alafu alikuwa ni mtu mpole, mtaratibu, alafu mwenye maamuzi ya hapo kwa hapo. Na naweza kusema Mwenyezi Mungu amemchukua mtu ambaye alikuwa anatakijika bado awepo kwa ajili ya kuwashauri vijana kama sisi, ambayo mimi nilikuwa naitwaga mtoto wake kwa sababu ya ile pea tuliokuwa na mara nyingi kwa na kwenda pale ofisini kwao Ndeka Hotel, tunakaa tunapiga piga story mpaka jioni, mimi naenda na shughuli zangu. Kwa hiyo amemchukua mtu ambaye nilikuwa naamini baadaye kuna kitu alikuwa niongezee katika sanaa yangu.
Mara mwisho ananishauri kwenye msiba wa marehemu Mzee Jengua, ndo baada hapo tukaonana tena zaidi ya kumwangalia tu kwenye kipindi chake cha Mizengo mpaka ulipomkuta umauti wake, ndipo nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini nilisikitika kwa nafasi yangu mimi kama mtu ambaye nilikuwa nakaa naye vizuri, tunawasiliana vizuri. Leo Mungu amemchukua, basi akapumzike salama salmini. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi na mengine yote.
Anasema urafiki wao ulianza kitambo sana, lakini kulikuwa kuna mgogoro kidogo baina ya ndugu, msiba ufanyikie wapi, wapi azikwe. Hebu atufafanulie kuhusiana na hili.
Mgogoro haukuwa mkubwa sana, bali ulikuwa ni mgogoro wa kawaida wa kibinadamu. Jambo lolote linapotokea, linapokuwa kubwa, basi mivutano ya kifikra inajitokeza. Marehemu mwenyewe alitamani na alipendelea akizikwa atokee nyumbani kwake, na hata mke wake alimwachia usia huo, lakini ufahamu kwamba na wanandugu na wao wanajihisi kwamba wangekuwa na nafasi hiyo ya mtoto wao kutoka mikononi mwao. Kwa hiyo hicho ndicho kikawa kimesababisha mgogoro, na yule aliyekuwa anataka kuchukua maiti itoke mikononi mwake ni mtoto wa dada wa marehemu, kwa hiyo ni mpwa wake yule. Lakini mpaka dakika mwisho naye alikuwa anashiriki kwenye kumuuguza marehemu, kwa hiyo alijihisi naye angekuwa na nafasi, lakini kura ikaanguka zaidi kwenye mji wake, kwa mkewe, kwa wanawe na kwenye mji ambao ndiko alikokuwa ameondokea.
Tuko na mjomba marehemu katika eneo la makaburi hapa alikopumzishwa mzee wetu Matata. Hebu tusikilize kwanza ana kipi cha kutuambia kuhusiana na marehemu, afu mengi tutaendelea kuzungumza kuhusiana na kifo cha mzee Matata.
Mimi marehemu ni mjomba wangu. Mimi naitwa kwa jina naitwa Mohamed Abdalla Kibadeni. Marehemu ni mjomba wangu ambaye kwamba amezaliwa baba moja mama moja na mama yangu. Na hapa makaburini hapo ukipaona ni makaburi ya wazee wake. Hapa naweza kuonyesha kaburi la baba yake lipo hapa. La kaka yake lipo hapa. Kuna sehemu hapo umeona? Hili la baba yake mzazi.
Tunaambiwa kabla ya kupumzishwa leo katika nyumba yake ya milele hapa, uliibuka mvutano kati ya mke wa marehemu pamoja na wewe mjomba, wapi msiba ufanyike, Chamazi ama hapa nyumbani kwake ama Chanika. Nini kilitokea
Kilichotokea tulicho kwanza tulifanya mazungumzo ambapo kwamba marehemu wao sasa wamebaki wawili, yeye na dadake. Dadake anaitwa Sijali Shabani Alela. Wakati napigiwa simu mbili kwamba marehemu amefariki na mimi ndio nilimpeleka, kila kitu kilikuwa chini yangu. Kwa hiyo ni kwanza baada ya kupata taarifa nikawapa taarifa familia yote, alafu nikampigia dada wa marehemu Sijali Shabani Alela. Anasemaje kuhusu hilo jambo? Sijali akaniambia fanya umzike mjomba wako. Tukakubaliana jambo hilo. Na nikatoka asubuhi nikafika paka nyumbani kwa mkwe wangu, nikaambia mkwe, mimi naomba utoke hapa twende shughuli tufanyie nyumbani kwangu Chamazi, lakini mkwe akapinga hilo. Baada ya kupinga, mimi nikaachana na jambo lile pale, nikaondoka zangu kufuatilia mwili. Wakati huo dada wa marehemu yuko nyumbani kwangu na familia kwa ujumla yote yuko nyumbani kwangu Chamazi.
Chamazi?
Umeona bana. Baada ya hapo mimi paka napata naenda Muhimbili nafuatilia mwili, wakaja mashemeji ambao kwa mjomba wangu wakataka kuleta mazungumzo, lakini tukakaa kwa kikao cha pamoja mimi na wao, tukakubaliana kwamba mimi ninachonaambia tufanye mazishi Chamazi, alafu tutoke Chamazi tuje kwa Limboa, wasalie pale maiti, tutoke na hapo tuje hapa ambapo kwamba sehemu wanazika familia yake. Kwa hiyo nayo ikawa imeleta zogo, lakini matokeo yake kuna kaka wa mke akasema cha msingi mimi nafikiria kikubwa tufanye mpite nyumbani kwanza ili wamuone familia pale ione, alafu mtoke hapo tukwenda Chamazi, kutoka hapo hakuna sababu tena ya kusumbuka. Kwa hiyo tukakubaliana hivyo kwa amani, lakini nikapata taarifa kwamba mkwe naye kalazwa hospitali. Nikamwambia yule shemeji yake, eh bwana, mkwe kalazwa vipi? Tunamchukua huyu marehemu tunampeleka pale na mtu mhusika hayupo. Ah bwana, twende twende. Lakini baadaye nikajua kuna hila fulani zimetengenezwa, na nilichokiangalia kwamba kikubwa ni busara, ndio kitu cha msingi kuliko chochote. Tukafikisha mwili pale katika kwa marehemu, akasema, nikamwambia jamani, hapa mwili umefika, ndugu yenu mpendwa ndo huyu. Kwa hiyo tunaomba muusalimie, muuage. Kwa hiyo ikatokea zogo kidogo, ukachukuliwa mwili ukaingizwa ndani ili baadaye tuondoke. Lakini baada ya hapo ikawa zogo kubwa kiasi ambacho kwamba kikawa Yaani mtu asiyekuwa na busara ingekuwa hali ngumu, kwa sababu mimi ndo msimamizi au ni mtu mwenye kibali ambapo cha kuchukua ule mwili na kupeleka kote na kutaka mimi. Lakini nimetumia busara, nikaamua kwamba watu tuendelee na mazishi pale pale nyumbani kwake, kwangu nyumbani kwake, kote kwake. Kwa hiyo hakuna jambo lingine baya zaidi hapo.
Mwisho wa siku amezikwa.
Mwisho wa siku amezikwa, alhamdulillah, nashukuru.
Asante.
Asante sana, asante.
Hatimaye safari ya mwisho ya mzee wetu Matata. Hapa ndiko alikolazwa mzee wetu Matata katika kaburi lake la milele Buguruni Malapa, na ndio hatutoweza kumuona tena mzee Matata katika uhai wake, labda huko mbeleni inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda. Times FM Digital tumekuwa tukikuletea mfululizo wa mahojiano ya wasanii na watu tofauti tofauti kuhusiana na kifo hiki ambacho kimetokea usiku wa saa 6 jana.